E bana, hii ni YouTube ya East Africa Radio. Story kubwa leo ni kuhusiana na Roma Mkatoliki ambaye amemjibu rapper Joh Makini. Amemjibu nini? Hii ilitokea siku ya Alhamisi wakati Joh Makini alikuwa kwenye interview ya Planet Bongo East Africa Radio, na JR akamuuliza kuhusiana na kile ambacho aliwahi kukiimba Roma Mkatoliki kwenye ngoma ya mechi za ugenini. Kwenye hiyo ngoma Roma alisema alipaniki na alikuja yeye na kaka yake wakakimbia backstage. So JR akamuuliza Joh Makini, hii mbona kama inasemwa na mashabiki kwamba ilikuwa diss kwenda kwa Joh Makini pamoja na Nikki wa Pili. Joe akamjibu JR kupitia Planet Bongo kwamba hilo swala haliwezekani kwa sababu Roma hawezi kumdisi Joh Makini na Nikki wa Pili kwa sababu ni watu wazito kwenye muziki. Alafu Joe akakandamiza msumari akasema Roma ana staili moja tu ya kuimba, yani hawezi kuswitch wala kubadilika.
Kwenye mechi za ugenini ya Roma alizungumza kwamba kulikuwa kuna wasanii, msanii na kakake walimkimbia backstage, watu mtaani kama ambavyo inavyokuja hizi scenario, wakasema ni Joe huyo na Niki. Sijui kama umeshawahi kukumbana na hicho kitu kweli kimetokea, au sijui unaizungumziaje hii, kwa sababu inabidi tu clear, watu wanaisema sana.
Sisi hatujawahi kukutana na kitu kama hicho. Actually, sidhani kama alikuwa anazungumzia mimi na Niki, kwa sababu mimi na Niki watu wazito sana kwenye kiwanda cha muziki wa hip hop, na kwa mtu kama yule ambaye ana rap flow moja hawezi kutuzungumzia sisi hivyo.
Roma na rap flow moja.
Yes. He is a good rapper, a good writer, mashairi yake yanapendwa mtaani, lakini kidogo kwenye upande wa kuswitch flows sio moja kati ya ma MC ambao naweza nikawahesabu, lakini naheshimu anachokifanya.
Yeah. Nice.
Sasa ukipitia katika page ya Instagram ya Roma ameshare hiyo posti ambayo Joh Makini anamzungumzia kwamba hawezi kubadilika, alafu akaweka option ya kuslide, yani unavuta pembeni kuona video zingine ambazo Roma sasa ameprove wrong kwamba yeye anaweza kubadilika. Ameshare video zingine kama 6 za ngoma tofauti tofauti, Roma akiwa anachana sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama ana prove wrong, yo mimi najua kubadilika. Na akashusha bonge moja la andiko kuhusiana na hichi ambacho amekisema Joh Makini. Sasa hapa nanukuu hichi ambacho amekiandika Roma baada ya Joe kumwambia kwamba hawezi kubadilika, ana rap style moja. Yo Joh Makini, I thought tumekuwa watu wazima sasa. Ivan anaingia form 1, King ana miaka 10 nao. Naona umeshindwa ku move on. Come on, move on Charlie. Unataka turudi tulipotoka? I'm ready. Sasa hivi nimefocus sana katika mambo ya siasa na kuwasemea wananchi wetu. Usinitoe kwenye reli. Huko unakokuita wewe kubadili kwako flow ndio kunazidi kukupoteza kwenye mchezo. Homies wako hawakuchani ukweli. Hakuna mtu anayeupa attention muziki wako kwa sasa. Wimbo wako wa mwisho kufanya vizuri angalau ni Mchele ambayo imetoka miaka 6 iliyopita. Hiyo ina maana kwamba una miaka 6 hujaweka chuma, ingawa umetoa utitiri wa nyimbo kama 24 hivi. Flow hazijasaidia kitu. Hata show zako una perform ngoma za zamani na hizi mpya hakuna watu wanazozijua. Go back to your roots Mangi. Ile radio ilikusaidia sana kipindi kilichopita. Huo ndio ukweli. Mambo yalivyo change, nyama imekuwa ngumu. Apart from that, you are a good rapper and inspiration kwa rappers wengi. Naheshimu art yako. You are a family man too. Hii napenda zaidi kutoka kwako. Much love kwa King. Next time kuwa makini na majibu unapoulizwa maswali kuhusu watu au fanya tafiti kwanza. Huu ndio ujumbe ambao Roma Mkatoliki amemjibu Joh Makini baada ya Mwamba Kaskazini kusema Roma Mkatoliki ana rap style moja tu. Kama umemsikiliza vizuri ambacho amekiandika Roma Mkatoliki, na kama umesikiliza ile interview ambayo nimekuwekea hapo wakati naanza kuzungumzia swala hili, unaweza ukatuambia upi mtazamo wako na wewe. Je, Roma kweli habadilishi style kama ambavyo anasema Joh Makini? Umeona? Au kile ambacho anakisema Roma kwamba Joh Makini amebadilisha style kwa miaka 6 hajatoa ngoma yoyote kali, na kwenye show anaperform ngoma zile zile za zamani kwa sababu ngoma zake mpya watu hawazijui. Tuachie comment yako hapo, afu usiache kutufuatilia kupitia YouTube ya East Africa Radio, pia Instagram @EastAfricaRadio. Pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kule Instagram kwenye East Africa TV na facebook.com/EastAfricatv. Pia fuatilia vipindi vyetu vyote kupitia East Africa Radio pamoja na East Africa TV. Mimi naitwa Schneider himself, Schneider_infos kwenye Instagram.